Mechi ya leo kikweli ina upinzani mkubwa ukiangalia kama hii ni Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam ni mechi kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Japokuwa Azam ametukamata kwa sababu tuna injury nyingi sana, na ukiangalia wale akina Mzamiru Yassin wa kadi tatu za njano, kwa zimechangia kabisa kukamatwa katikati ya uwanja.
Ndio. Ndio. Okay, sasa Mwandishi, naomba nina swali.
Mimi na swali ndugu mwandishi, na swali kwa
Haya, muulizeni basi afu mimi nitamuuliza ya kwangu.
ndugu mwandishi, na swali kwa ngoja, mimi na swali kwa mimi brother, nakuuliza swali moja.
Twende hapo.
Ile mechi yao unasema kwamba
Nzuri sana. Sisi tuna majeruhi kama Israel Patrick Mwenda, Bwana Shomari Kapombe bado hajarudi vizuri.
sawa sawa, nakupata. Sawa, nakupata.
Kaanza mazoezi jana tu kama sikosei, unaona.
Ndio.
Katika safu ya kiungo, katika kiungo pale, kiungo wachezeshaji Mzamiru Yassin ana redi tatu.
Sawa.
Unaona? Ana yellow tatu. Kwa sababu ukiangalia kwa hiyo haina uchezaji ya Mkude, haina uchezaji ya nani ule nani?
Na nalijua. Sawa, tuseme Kanute
Hebu mtoe yule hapo.
Ni tofauti sana. Kwa hiyo wote hawakuwepo. Kwa hiyo inachangia sana Azam wamekamata katikati na wamecheza mpira wao mzuri sana.
Kwa hiyo unataka kusema kuwa Azam walikuwa bora katikati, ndio maana wamepata chance wakatumia goli.
Walikuwa bora katikati, walikuwa bora katikati zaidi yetu. Ndio.
Sasa mimi nataka nina swali moja kwako.
Naongeza.
Unachukuliaje hizi point Yanga kukuacha kidogo kama pointi 3 juu?
Pointi 3. Kuacha mtani wako pointi 3 ni gap. Ila kwangu mimi bado ligi ndio kwanza mechi ya 4 sijui ya 6 sijui ya ngapi, kawaida sana ya 7.
Hii mechi ya 7 hii.
Kwa hiyo bado ligi lipo jingi sana.
Mechi ya 7 hii. Unaonaje sasa hivi kukutana KMC mkoani?
KMC. KMC sisi tuna historia kubwa sana kumfunga KMC.
Ikiwepo hapo kwako alikukazia.
KMC ana historia kubwa. Sisi tuna historia kubwa sana. Kwa hiyo tutamuonyesha mpira wetu na paka mechi ya KMC Shomari Kapombe atakuwepo vizuri na watu wengine watakuwepo katika mchezo zaidi.
Sawa. Sasa hivi mpinzani wako mkubwa naona sasa hivi tuseme ni kama hivi, ni kama ni Yanga. Kuna Azam sasa hivi kajitokeza, lakini alikuwa mkubwa ni Yanga. Sasa hivi kajitokeza Azam. Unachukuliaje kuona wapinzani wanavyozidi kujua, wanazidi kujiongeza?
Kwanza narekebisha kauli yako.
Umeona? Na kipigo mnapata, Yanga umetoka kutoa sare au sio?
Narekebisha kauli.
Umekuja na Azam umepigwa.
Narekebisha kauli.
Rekebisha kauli.
Ukizungumzia kwamba Azam sio mpinzani, Azam ni mpinzani wa timu yote kwa sababu ukiangalia katika timu tatu kubwa bora katika ligi letu Azam wakiwepo. Kwa hiyo Azam ni mpinzani wa Simba, Yanga na yeye mwenyewe na watu wengine pia wakiwemo.
Asante. Unaonaje matokeo ya Simba leo kutoka na Azam?
Matokeo nayaona ni mchezo tu imetokea. Nafasi Simba amezipata, ameshindwa kuzitumia. Azam amepata nafasi nahisi nafasi kama kwenye kama tano hivyo, ametumia moja, wamewaadhibu Simba, wamereserve kuondoka na pointi 3.
Je, katika timu ya Simba unadhani ni makosa gani yamefanyika mpaka Azam leo akatoka na ushindi?
Amna mimi mpira nilipoangalia ilikuwa makosa kwenye kiungo na defense, walikuwa sio vizuri. Tofauti na wenzao walikuwa wanajua kitu gani wanachokifanya uwanjani. Ukiangalia kwenye uwanja, Simba walizidiwa eneo la kati, afu wale jamaa wakawa wanatumia sana upande mmoja. Kwenye beki namba 2 ndio kulikuwa kuna makosa.
Je, unadhani kwa pointi hizi mlizoachia leo labda mtakuja kuzirudisha huko mbele kwa timu yoyote ile?
Amna, ligi bado mbichi, afu ligi bado inaendelea. Ukiangalia ndo kwanza michezo kama sidhani nahisi kama kwa Simba na Yanga michezo ya 7-7, muda bado upo.
Sasa mnadhani huyu kocha wenu wa Simba anastahili kweli kubaki au anue vilago?
Amna, anastahili. Huwezi kumfukuza mtu kwa huwezi kumfukuza mwanamke kwa ajili kazidisha chumvi, unamwacha na unampa muda, muda bado upo. Afu ukiangalia kwake yeye ndo kwanza kwenye ligi nahisi kama mechi ya 3 au ya 2 hivi.